Changanya maziwa, tende na halwa. Kama hapo jinsi ambavyo unavyozidi. Imagine unachanganya tende, maziwa na vitu vingine, lakini uzuri wa mwanamke hauwezi kufika au utamu wa vile vitu haviwezi kufika. Brother and sisters, naomba ruhusa kwenu niweze kuitambulisha ngoma mpya ambayo inafahamika kwa jina Nitatulizana. Ni ngoma mpya kutoka kwa Diamond Platnumz. Anadai kwamba changanya maziwa, changanya na tende, lakini utamu wako au uzuri wako haufikii kabisa hivi vitu. Ni kibao kipya ambacho tunaelekea katika msimu wa Valentine Day hapo kesho kutwa. Kaamua kutupa kitu ambacho mashabiki roho inapenda. Kama ni shabiki wa mziki mzuri, nadhani kibao hichi hapa ambacho kimeweza kuachiwa na Diamond Platnumz mwenyewe, nadhani ni kibao kizuri zaidi ukikaa ukikisikiliza mwenyewe ama ukiwa na rafiki, jamaa, ndugu karibu zaidi, mkiwa mnasikiliza hii ngoma, nadhani mnakuwa mko happy. Hapa katikati kuna baadhi ya wasanii wameweza kuachia hizi ngoma za Valentine, lakini baadhi ya watu mimi nimepata bahati ya kusikiliza ngoma zao, akiwemo Diamond pia akiwemo Salu, lakini baadhi ya wasanii wengine pia wameweza kuachia kazi zao. Lakini upande wangu mimi naweza kutajia watu wawili ambao wameweza kunikosha na nyimbo zao kuelekea msimu wa wapendanao. Tupo katika mwezi wa wapendanao kwa sasa hivi na tumeweza kubakisha kama siku 4 tu hapo mbeleni ili tuweze kuona kila kitu ambayo yanaendelea katika mwezi huu hapa wa makopa kopa. Sasa Diamond amekuwa ni kati ya watu pia ambao nimeweza kuwapitisha katika wasanii ambao ama listi ya wasanii ambao wameweza kuachia ngoma nzuri ambazo zitaenda kufanya vizuri zaidi katika mwezi huu hapa. Namba 1 nitampa Diamond, lakini namba 2 nitakuja kumpa huyu bwana mdogo ambaye ni Salu. Nimekuja kumpa namba 2 kutokana na kwamba nafasi yake ambao ama kitu ambacho ameweza kukifanya ni kitu kikubwa zaidi, na watu walikuwa hawategemei kabisa kwamba bwana mdogo ataenda kuleta mapokezi ya design ile pale, lakini Diamond kaja kunyosha zaidi, kaja kuonyesha ukubwa wake kwamba hajakaa kimya hapa katikati, lakini kaamua kutupa surprise, kitu ambacho mashabiki zake walikuwa hawategemei na walikuwa hawajapewa taarifa kabisa kama kuna kazi mpya ambayo inakuja. Kazi hii hapa sasa hivi unaipata katika platform yake inafahamika kwa jina na Tulizana. Ni ngoma ambayo kuna mashairi kiukweli, ukiyasikiliza yale mashairi ambayo yameweza kuandikwa mle, kuna ujumbe mkubwa zaidi. Sasa nimekuja kuitambulisha ngoma hii hapa mpya ambayo tunaelekea kesho kutwa hapo kuona vitu vingi katika msimu wa makopakopa. Je, ni wako, je mchumba wako ama mtu wako wa karibu, una jipya gani la kuweza kumwambia? Lakini mimi nikuambie tu kitu kimoja, tumia wimbo huu hapa kumfurahisha, ama tumia wimbo huu hapa na imani atakupenda zaidi. Mimi naomba nikuache na hii hapa, tuweze kukutana next video, tuweze kujua kwamba ni msanii gani mwingine.